Mwenyekiti wa klabu ya raga ya Nondies Thomas Opiyo ameteuliwa naibu mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini KRU katika mkutano mkuu wa kila mwaka ulioandaliwa hapo jana katika uwanja wa RFU. Viongozi wengine wanne pia waliteuliwa katika mkutano huo.
Submission right up.
Shirikisho la raga nchini KRU liliandaa mkutano mkuu wa kila mwaka hapo jana ili kuweka kwenye mizani masuala muhimu na pia kuteua viongozi wapya. Kulikuwa na hali ya kutoelewana kwa muda wa takriban saa moja hivi pale bodi iliposhindwa kutoa stakabadhi za uhasibu za mwaka 2015, huku baadhi ya wanachama wakipendekeza kuahirishwa kwa mkutano huo hadi pale suala hilo litakapotatuliwa.
The auditor sits here and we talk about not agreeing to sit to sign off accounts. How do you sign accounts without the notes?
Hatimaye waliafikiana kwa kauli moja kuwa ajenda hiyo itengewe muda. Kilele cha mkutano huo ikawa ni shughuli ya kuchagua viongozi ambapo wagombeaji 9 walikuwa debeni kuwania nyadhifa 5.
I declare Thomas Opiyo duly elected.
Mwenyekiti wa klabu ya Nondescript Thomas Opiyo aliteuliwa naibu mwenyekiti baada ya kuzoa kura 34 dhidi ya 21 alizopata mpinzani wake Philip Jalango. Kiongozi wa Impala Geoffrey Gangla akampiku Steve Sewe na kuchukua kiti cha katibu mkuu.
We sold a lot of the changes that we plan to bring in our manifesto, but the key ones are that we want to bring back the sponsors, we want a functional board, and we want a board that works for the clubs.
The last 3 weeks I've been on the campaign, meeting delegates and clubs, just understanding their issues intimately. And we have a huge role to fulfill, not just for the national team, but also for the affiliates. So there's a lot of expectations that have been placed on our shoulders, but we are ready for the challenge as well.
Wengine waliochaguliwa ni Joshua Aroni ambaye alikabidhiwa wadhifa wa mweka hazina bila upinzani wowote, huku John Kilonzo na Moses Ndale wakiteuliwa wakurugenzi. Katika kipindi cha mwaka mmoja, shirikisho la raga nchini limekumbwa na tuhuma za ufisadi, jambo ambalo limesababisha kuondoka kwa baadhi ya ufadhili, lakini huenda uteuzi wa viongozi wapya ukasaidia kurejesha ufadhili hao. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.